Umesema babu alikupa majaribio. Yalikuwa ni majaribio gani?
Da, kwanza kabla ya majaribio, aisee, kuna vitu nilikutana navyo ambavyo siwezi kuvisahau.
Ilikuwa vitu gani?
Muda ule ule kwa sababu alivyotuambia tulipe majaribio, ikabidi yule msaidizi wake amwagize akachote maji, pia kuna dawa akachimbe. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi na mimi niongozane, kwa sababu nilikuwa nimekaa pale pale, ikabidi jamaa ananiambia tuongozane. Tukaongozana mpaka eneo husika. Baada ya kufika nikakaa pembeni, akachimba zile dawa. Alipochimba zile dawa,
Palikuwa ni wapi? Ni karibu na hapo alipokaa babu au?
hapakuwa karibu, palikuwa mbali kidogo, palikuwa mbali kidogo. Basi akachimba zile dawa, alipochimba zile dawa akanikabidhi mimi nibebe, yeye achote maji.
Kwa mlifuata vitu viwili sasa.
Vitu viwili, dawa na maji, kwenye kindoo cha lita 10 hivi. Kwa hivyo nikabidhi zile dawa, zile dawa, lakini napokea dawa nashika mikononi, nakuta ni kinyesi ambacho cha leo leo kabisa, kinyesi.
Kinyesi.
Nakuta kinyesi.
Kabisa kabisa.
Kinyesi kabisa cha mtu, yani ambacho mtu anatoka kujisaidia sasa hivi, kinyesi.
Hiyo ulikuwa umelala unaota au ilikuwaje?
Hiyo si yote, kwa sababu ilikuwa asubuhi baada ya ule mzee kunipa maelekezo hayo. Hiyo ilikuwa asubuhi, yani maana hatujalala wala vipi wala hatujakaa. Yani hiyo tuko sehemu tushamaliza kuchimba, kashamaliza kuchimba zile dawa ndo amenipa sasa mimi nibebe. Nabeba dawa nakuta kinyesi cha mtu mzima kabisa ambacho cha leo.
Kwa hiyo kabeba kinyesi sasa.
Nilipobeba sasa kinyesi, sasa nakuja kushtuka, mbona kinyesi kwenye kutupa kuachia, akabeba yeye, kwenye kubeba yeye
Kubeba yeye vipi?
mimi si nikaachia kile kinyesi, akaokota, navokota yeye anabeba, ikawa ni dawa kama kawaida.
Ikarudi kuwa dawa.
Ikarudi kuwa dawa. Baada hapo akaniambia basi sawa, kwa sababu wewe nimekupa ubebe umetupa na sijui kwa nini umetupa. Basi wewe chota maji.
Ina maana alikuwa haoni ulichokiona wewe?
Sasa sijui kama alikuwa aoni au alikuwa anaongea tu. Mimi ndo niliona. Sasa yeye mwenyewe akasema nimekupa, alafu mwisho wa siku nashangaa umetupa. Akaokota yeye, zikawa dawa. Basi wewe chota maji.
Akamwambia uchote maji.
Akanipa na ile ndoo pamoja na ile kata ile ya kuchotea. Wakati nachukua ile kata naingiza katika kisima
Kisima kilikuwa ni eneo hilo hilo au la tofauti kidogo?
pembeni kidogo, pembezoni kidogo pale pale pembezoni. Naona kabisa ni maji. Nimeshika kata naingiza kwenye maji, naachia lile kata lielekee chini nichote maji, kata linagonga sehemu kama kuna pamejengewa, yani nashangaa tu pa. Vipi?
Sijakuelewa.
Yani aliponipa ile kata nichote maji, nikaiachia kutoka kwenye mikono yangu, nikaachia nikaitumbukiza kwenye maji. Sasa natumbukiza kwenye maji yani ikafika mpaka chini, ikalia chini kama kuna sehemu kama kuna flow hivi. Ta! Sasa nakuja kushtuka. Mbona humu kuna maji? Afu ili kata limefika hapa kulikoni? Natoa naingiza tena hivyo hivyo. Akanambia vipi umeshindwa? Nikamwambia sio ni maji, naona maji lakini nikichota naona kuna flow. Basi ikabidi aeke zile dawa zake chini, akachota maji yeye. Alivyochota maji akanipa sasa mimi nibebe, ilikuwa ndoo ndogo ya lita 10. Nilivyobeba mimi, yeye akabeba dawa.
Kwa sasa yeye alivyochota nani ikaingia sasa.
Ikaingia mpaka chini yani, akachota akaibuka na maji. Alivyochota ile kata likaibuka na maji. Kwa hiyo baada ya hapo akanipa mimi ile ndoo nibebe, alafu yeye alibeba zile dawa. Baada ya kubeba zile dawa, mimi nikabeba yale maji ndoo ndogo ya lita 10, lakini ule mzigo mimi, yeye alikuwa mbele, mimi nilikuwa nyuma. Nimebeba ile ndoo, lakini navoona uzito wake kama mtu kabeba kilo 180 hivi. Kwa hiyo mzigo ulikuwa mzito sana, ilikuwa mzito sana.
Mzito sana.
Kwenye kilo 100 au 80. Sasa mara naeka begani, mara natoa, mara naeka kichwani, wakati nilikuwa nimeshika mkononi. Mpaka dakika za mwisho nikaweka ndoo kichwani, nikabeba ndoo kichwani kama kawaida. Mpaka kufika kwa ule mzee, yani ile natua na mimi nimelegea, yani mzigo ulikuwa mzito, yani umenichosha.
Umechoka.
Nimechoka vibaya. Kwa hiyo kufika kwa ule mzee tukatua, naye akamkabidhi ule mzee zile dawa. Basi
Wakati vitu vyote hivi vinatokea, haukumwambia yule mwenzio labda mbona hivi vitu ni vizito, mbona ndoo ni nzito sana na sio kawaida?
sikumwambia kwa sababu alikuwa haongei, yani kuongea kwake, yani akitoa neno moja ni arudie, yani akiongea ameongea mara moja.
Huyo msaidizi.
Huyo msaidizi sasa.
Kwa mlikuwa mpigi story.
Hamna story yoyote hapo. Hamna story aina yoyote.
Kwa nini?
Basi kwa sababu mimi tu nilikuwa na ule uoga kutokana na yeye jinsi alivyo, alikuwa mtu yani mtu ambaye haongei wala nini, yani alikuwa yuko serious sana.
Kwa mimi sikufanikiwa kupata ujasiri wa kuongea naye kutokana na jinsi alivyo.
Haya, baada ya kufika sasa nyumbani pale ambako mmerudisha sasa dawa na mmerudisha hayo maji, nini kiliendelea na nini kilifata?
Basi baada ya hapo kikapikwa chakula, kwa sababu ilikuwa tunaelekea kwenye mchana mchana. Kikapikwa chakula, tumekaa kaa, tumeshinda, hamna chochote kilichotokea. Ila isipokuwa tu ulipoingia usiku, mimi nikalala, sababu nilikuwa na chumba cha peke yangu, chumba cha kufikia mgeni, nikalala chumba changu. Babu akalala anapolalaga kule kwenye lile kaburi nilipomkuta siku ya kwanza. Kwa hiyo yule msaidizi naye akalala sehemu yake.
Ilipofika usiku sasa ilikuwaje?
Ilipofika usiku, baada ya kulala sasa nimelala kweli. Baadaye yule babu akanifuata akaniamsha yule babu.
Ilikuwa muda gani? Kama saa ngapi?
Sikuweza kuangalia saa kwa sababu ilikuwa usiku sana, sikuweza kuangalia saa. Akaniamsha yule babu, akawa kuna sehemu, hebu nisindikize mara moja. Tukatoka pale ndani kwenye chumba changu taratibu, nikawa namsindikiza.
Mlikuwa mnaelekea wapi?
Sikujua tunapoelekea kwa sababu yeye ndo alisema nimsindikize, kwa hiyo sikuwa na maswali ya kumwambia tunaelekea wapi. Kwa hiyo nimemsindikiza yule babu, kufika mbele sasa naona kama vumbi fulani, mtu anakimbia, vumbi kubwa sana.
Linaenda linakuja au linatoka wapi hilo vumbi?
Yeye yuko mbele yangu yule babu, vumbi linaenda mbele sasa. Baada ya ile vumbi kuisha, namuona babu. Namuona babu haongei wala nini.
Yaani umeona vumbi afu babu yuko hapo hapo?
Namkuta sasa kwa mbele sasa, mimi ndo namkuta kwa mbele sasa, ndo naanza kumkaribia babu, namkuta kwa mbele naanza kumkaribia babu. Baada ya kumkaribia babu, namuona kabisa huyu ni babu. Namuita babu, tunaelekea mbona tufiki? Kwenye kugeuka hivi, unajua kwenye mashamba haya, mashamba unakuta kuna muda wanachomeka kama miti hivi kwenye kuzuia ndege labda na nini wasile mazao. Kwa hiyo ile miti ambayo inachomekwa kwenye mashamba, kuna muda wanaivishaga mpaka uhalisia kama wa mtu hivi. Ile miti ili mradi ndege akija aogope.
Ah, inavalishwa na nguo nguo.
Inavalishwa na manguo nguo au majani majani ya migomba. Sasa baada ya kumwambia babu hivyo, mbona babu hatufiki, tunaenda mbali mpaka saizi naona hamna mafanikio ya kufika. Na sasa kuna zile sasa zile hatari hatari zile. Babu kugeuka, ndo nashangaa sana kuta na kile kitu ambacho kinaoga mashambani sasa.
Yaani aligeuka akawa iko kitu.
Alipogeuka ndo akawa kile kitu sasa. Nashangaa kuliko ni huyu si mtu nimekuwa namuongelesha, kageuka kawa yale madude yanaga shambani kama mamiti yale. Nikaanza kukimbia sasa. Kwenye kukimbia narudi nyumbani huo usiku. Narudi nyumbani, kurudi nyumbani linafikia tu mlangoni kwenye kile chumba ambacho nimefikia. Na papasa papasa sehemu ya kufungulia mlango, unajua kuna kwa sehemu ya kufungulia ule mlango. Na papasa papasa kwenye sehemu ya kufungulia mlango, naona kama nagusa miguu ya mtu hivi. Miguu ya mtu na vipi? Maana kuna mbalamwezi. Naangalia juu, nakutana na jitu kubwa sana. Yaani jitu kubwa sana, yaani kiasi kwamba lile jitu likanitisha tena nikakimbia. Naita babu, naelekea kule babu ambapo alikuwa analala kwenye lile kaburi, kwenye makaburi nyuma kule. Nafika hadi kwenye lile kaburi ambalo analala babu, nakuta moto unawaka, moto mkubwa sana. Naita babu, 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 bado naita babu tu. Akatoka yule msaidizi wake.
Alitokea kwa makaburi au alitokea wapi?
Akatokea ndani sasa kwa mbele, sababu mimi niko nyuma kwenye yale makaburi. Akatokea ndani akaja hadi eneo lile ambapo mimi nipo, akanambia wewe vipi? Mbona unapiga? Sasa pale ndo akaongea yule, namsikia anaongea kabisa, ndo akasema unapiga kelele kuna nini? Nikamwambia tizama.
Huyo msaidizi.
Kwenye kaburi hapo kuna waka moto. Moto uko wapi? Naangalia kwenye lile kaburi hakuna moto. Akaniambia sio, nikamwambia sio moto tu. Yaani mbali na moto kuna mtu nimekutana naye mlangoni hapo kwenye mlango wangu, mtu mmoja mkubwa sana. Akaniambia yuko wapi nionyeshe, kabidi niende mbele kumuonyesha sasa yule mtu ambaye sasa niko naye msaidizi sasa. Msaidizi ananiambia haya yuko wapi, tumeshafika. Naangalia pale mlangoni hakuna mtu. Nikamwambia nimemuona mtu hapa hapa. Akaniambia yuko wapi sasa na umesema kuna moto, viko wapi? Kwa hiyo mimi nikaanza kujishtukia, nikaona da, kama bado nitakuwa mwenyewe bado nina matatizo. Akaniambia hebu ingia ndani ulale. Nikaingia ndani nikalala.
Ulilala.
Ndani alivyoniambia niingie nilale, usingizi haukuja, usingizi haukuja kabisa. Ila niliingia ndani kwa ishara ya kulala, ila sikulala.
Ulimwambia pia kwamba wakati umemwelezea kaburi linawaka moto, Na mlangoni umeona mtu mkubwa, lakini mwanzoni kabisa alikuja babu kukuchukua pale. Ulimuelezea hiyo?
Nilimuelezea yote hayo. Nilimuelezea yote, akasema babu hapana, babu yupo kalala na hapa hamna moto. Kwa sababu moto sikuona tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo mimi sasa nikawa naona kama sasa mimi labda nina mapepe yangu tu mwenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo
Lakini uliviona kweli au ulikuwa una mapepe?
niliviona kweli kabisa, na babu mwenyewe ndio aliyeniamsha ndani. Alikuja kunifuata chumbani kwangu ambapo nimefikia.
Baada ya hapo?
Baada hapo niliambiwa niingie ndani kwa lengo la kulala, mimi usiku ule sikulala kabisa yani. Mimi akili sasa ikawa ishabadilika, nataka nitoroke.
Kwa nini unataka utoroke sasa na umefuata dawa?
Nikahisi kama yule jamaa nilikuja naye huku alonitaga kule, nikahisi kama yule jamaa alonitaga kule, nikahisi kama amepanga kunitoa mimi kafara. Kwa hiyo mimi akili ikawa ishabadilika, nikataka kutoroka. Asubuhi sasa hapo kuja kucha vizuri, alfajiri ile mimi nikataka kweli kwenye harakati za kuondoka kweli nikatoka. Nimefika mbele, nimetembea umbali mrefu sana. Nakutana na mtoto mdogo mwenye umri kama wa miaka 6 hivi au 5 na hivi, ila kwenye miaka 6.
Porini hiyo au ni kijijini?
Polini, yani sijafika hata kwenye makazi ya watu, hiyo ni polini sana. Nakutana na huyo mtoto mdogo kwenye miaka kama 5.5 hivi 6. Ameshika kikombe na kunywa uji, na unajua kabisa kwamba mtu akiwa anakunywa, mtoto unajua kabisa anakunywa uji afu labda ni mwenyeji wa maeneo haya au kuna nyumba. Kila nikiangalia huku na huku sioni nyumba, naona mtoto anakunywa uji. Sasa nikashindwa kuelewa ule uji umekaupata pata kwenye mazingira gani na mtoto mdogo yupo kitumbo wazi. Nikabidi nimuulize, nataka njia nitokee kijijini nipate usafiri niondoke. Akaniambia huko unapoenda huko sipo, huko watu wabaya sana, pita njia hii ndio utafika unapoelekea wewe. Kweli nikaachana yule mtoto, nikapita kwenye ile njia aliyonielekeza sasa. Tembea sana ile njia kwa sababu ilikuwa ni umbali mrefu pia. Nikatembea sana mbeleni sasa. Nakuja kutamaki namuona yule babu aliyeniamsha usiku sasa. Namuona yule babu yule yule na nguo zile zile.
Babu yule yule.
Anakatakata kuni, anakota kuni. Babu anageuka nyuma anaona mimi eh. Hakuniambia chochote. Akaniambia shika hizi kuni tuondoke nyumbani. Sasa mimi katika ile sintofahamu kweli nikabeba zile kuni tukawa tunaongozana sasa njiani, ndo kaanza kuniambia sasa, mjukuu wangu, mafanikio yoyote huwezi kuyapata kirahisi hata kama umekuja huku. Kwa sababu haya mambo haya kujaga sehemu kama hizi, kuna watu sisi wenyewe wanatumwa waje watujaribu. Kwa mimi nitajuaje kama wewe umekuja kunijaribu ama kweli wewe umefuata ulilokusudia? Kwa ile yote ilikuwa ni mitihani ambayo nilikwambia tangu awali. Basi sawa, tukatoka pale, maana tulikuwa njiani tuka taratibu mpaka tukafika sasa nyumbani. Wakati nyumbani nimepaacha huko nyuma ndo nilipotoroka huko. Lakini kutoka pale babu tulipokuwa tunaongozana hatujachukua muda mrefu tuko nyumbani.
Mkao umefika.
Tukawa tumefika nyumbani kabisa, naona njia ndio ile ile ya kuelekea nyumbani, na tumefika nyumbani pale nilipofikia sasa.
Mlivyofika ikawaje?
Sasa tulipofika hapo ndio babu sasa akaanza kunipa zile dawa sasa. Akaanza kuzipika na kunitengeneza mimi ili mradi langu mimi litimie.
Zilikuwa ni dawa za aina gani na alikupaje hayo matibabu na vitu vingine?